Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Siku ya leo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukabana uke. Wale wanawake ambao wanakuwa wana uke ambao umetanuka. Sasa uke unatanuka kwa namna mbalimbali. Sasa utafanyaje ili uke wako uweze kurudi katika hali ya kawaida na ukaweza kumfurahisha mume wako pindi mnapofanya tendo la ndoa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kama unavyoona. Kitu ambacho tunacho hapa, tuna ndimu. Hii ni ndimu. Hii ni ndimu ya unga kama unavyoiona. Ni ndimu ya unga. Sasa unafanyaje kutumia hii ndimu ya unga ili uweze kubana uke wako? Unachukua ndimu ya unga, unachukua maji kwenye beseni, alafu ni kutegemea na sasa na wewe unahitaji maji kiasi gani, lakini uhakikishe ni maji ya baridi. Kwa hivyo unachukua maji ya baridi, unaweka kwenye beseni, unamwagia chumvi hii, maji kidogo tu ambao unaona ukikaa yataingia mpaka kwenye uke. Kwa hivyo ukishaweka hapo, unaanza kufanyaje? Unakalia maji yako, lakini hakikisha ni ya baridi. Kwa hiyo unasubiria kwanza inayeyuka, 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 ili mawe inayeyuka yote. Ikishayeyuka ukikaa mule, ina maana yake inaanza kufyonza. Utakaa mule kwa ndani ya nusu saa, dakika 30. Ukishafanya hivyo basi, my dear, ukishatoka hapo ukienda kukutana na mume wako, mambo ni burudani. Yaani mambo ni mazuri mazuri mazuri. Asante sana kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo.